Pata hizi shida tunapitia hapa hapa saa hizi ni sababu watu wamekwamilia Nairobi. Ndio unasikia tuko na hizi shortage of houses nini, unaona Ruto anatupeleka mbio. Nairobi watu waache kukwamilia Nairobi bana. Mtu akifika 30 years anafaa kuwa amerudi nyumbani. Nairobi ni unapata town, mtu amezeeka, mtu ni mkongwe anatembea polepole, na hapo kuna traffic, wewe uko na haraka zako. Yaani Nairobi ni mji inaenda mbio sana. Kuna miaka zingine zikifika mtu hafai kukua town bana. Sababu hata hii Nairobi kwanza, kitu ingine hufai kulelea watoto. Wewe unalelea watoto hapa Nairobi, unalelea watoto wapi? Hapa mnaishi kwa apartments, pengine nyumba ni two bedroom, pengine nyumba ni double room, ama pengine nyumba ni single room. Hapo kuna mke wako, hapo kuna watoto wako pale. Hata mkifuriana, mkikasirikiana, mko kwa nyumba moja. Unaona, hakuna nafasi. Hapa na nini town hapa Nairobi unapata pengine unaacha kiatu hapo nje, umeingia kwa nyumba, ukirudi sababu nafasi ni kubishania, unapata kiatu ilipigwa teke ndio ile huko, unaona nafasi ni kidogo. Watoto hawana pa kucheza. Unanunulia mtoto baiskeli, ataendesha baiskeli wapi? Kuna wasiwasi kama amebondwa na pikipiki, amegongwa na gari. Ya, unapata hapa Nairobi hakuna ile brothers keepers tuseme, hata ukiwa kazini mke wako hujui kama ameingia kwa jirani anashughulikiwa kule, wewe ukiwa kazi hauna habari, sababu no one cares, hakuna mtu anakujua, si kama nyumbani kule. So watu Nairobi ni kama boarding school. Nairobi hizi ni lodgings. Hizi mtu anasema hizi ni homes, hizi ni lodgings, hizi hata iwe ni 3 bedroom. Wewe ukienda shule, ukienda college, unapatiwa pale hostel yako, ukimaliza shule unarudi nyumbani, shughuli yako. Hivyo ndio inafaa kuwa Nairobi. Lakini sasa unapata watu Nairobi tunakuja tunakwamilia. Ukifika miaka 30 hufai kubaki kukua Nairobi. Hufai kuwa Nairobi. Wewe unafaa kurudi nyumbani kwenyu, sababu nyumbani kwenyu sasa hivi venye tunaongea hakuna kitu yenye iko Nairobi yenye iko nyumbani. Kama ni college, kila county iko na college ama university college, na hizo ndio zilikuwa zinatuleta nyumbani kusoma. Kama ni mashule ziko nyumbani, kama ni stima zimeshafika nyumbani, unaweza nunua plasma yako 65 inch yako ukajionea pale nyumbani. Kama ni maji, piped water iko, kama hakuna pengine ni kuvuta wewe hujavuta, lakini hizo ni mikakati ziko in place tayari. Na kama ni lami, tulikuja kuona lami Nairobi zile wakati. Sasa lami iko mpaka nyumbani. Kwa hivyo watu waache kukwamilia Nairobi bana, watu warudi nyumbani. Unapata nyumbani boma ndio ile pale, unaweza panda ndizi yako, unaweza panda mti ukasema hii mti nilipanda nikiwa mdogo. Unaweza panda maembe, unaona hii ni maembe yangu, hii ni machungwa yangu nilipanda, unachuna maembe pale, unapatia mtoto anakula vitu fresh. Sukuma pale, mnaishi kwa boma. Hewa ni fresh, si kama hapa town, moshi kila mahali, vumbi kila mahali. Nafasi iko, ukinunulia mtoto baiskeli kwa ile boma, anazunguka, anazunguka, anacheza na huna wasiwasi kama pikipiki itambonda because nafasi ni kubwa, si lazima aende kule nje. So hata ukikasirikiana na mke wako ama ukasirikiane na bwana yako, anaweza enda kae kwa ile kona ama kwa ile nyumba ingine iko kule na akaya huko hata wiki mzima, lakini mko kwa boma moja. Sasa unapata at the end of the day ama of the week hata ile hasira imeisha. Lakini sasa hii town kwa hizi manyumba hizi square zinaitwaje, square meters whatever venye zimepangwa, unapata hata tunakorofishana haraka sana, na ndio unapata hata ndoa pia zinaporomoka. So watu warudi nyumbani, na nyumbani utakaa na ndugu yako pale, utamuona, utakaa ndo shosho yako pale. Unaona, you even take good care of your aging parents. Na unapata kuna utangamano ya nyinyi mandugu nini, unapata si kama hapa town, mwingine anakaa Dandora, mwingine anakaa Mathare, mwingine anakaa Kayole, mwingine anakaa Rongai sababu ya kazi. Sasa hata unakaa miaka 2, miaka 3, miaka 5, miaka 7 hamjaionana, mpaka inakaa ni kama familia ilivunjika. Wanajiita dysfunctional families. Unapata sababu tu ya ile harakati ya kutafuta kushoto na kulia, then mwishowe unapata hata watoto hawajuani, cousins hawajuani, wanakuja wanaanza kupendana, wamepatana hawajuani. Unapata hata watu wanazaa, unazaa na kazini yako huku au unajua baadaye ndo unakuja unajua. Ni jambo mbovu sana. So watu warudi nyumbani, watu waache hii tabia ya kubaki ya kukwama kwa town. Jina langu ni AWO Sinoh. Asanteni.